MCL Digital.
Baada ya ugonjwa uliosababishwa na virusi vya Corona kuibuka katika jimbo la Wuhan, idadi ya watalii kutoka China imeongezeka nchini ikielezwa kuwa ni msimu wa mapumziko. Afisa afya mwandamizi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, Charles Mwaipopo, amesema kufuatia mlipuko huo huko China, uongozi wa uwanja wa Kilimanjaro umeweka mikakati ya kiusalama kuudhibiti.
Kwa kipindi hiki tumekuwa na ongezeko la wageni kutoka China, kutoka wale wa kawaida ambao walikuwa labda 40 mpaka 50, sasa hivi kwa siku tunapokea zaidi ya Wachina 100 mpaka 150 kwa siku. Na tumejaribu kufuatilia, wanasema kwamba inatokana na kwanza, kwao wanasema ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya tourism. Lakini pili, wengi wao wanasema kwamba kutokana na mlipuko wa ugonjwa kule kwao, kwa hiyo wanaona bora waje kupumzika huku. Kwa hiyo huwa wanakuja wameshajiprotect wenzetu, wanashuka wameshavaa zile masks ambazo sisi tunawapokea, tunaendelea kwa screen. Lakini tumeandaa register book ambayo kila anayefika tunamregister kwa maana ya jina, jimbo analotoka, passport namba yake na sehemu ambayo atafikia akiwa hapa Tanzania, ili kurahisisha ufuatiliaji kama tutaona tatizo lote limetokea.
Mkurugenzi mtendaji wa KADCO inayosimamia uendeshaji wa uwanja huo, Mhandisi Christopher Mkoma, amesema hakuna abiria yeyote aliyebainika kuwa na dalili za ugonjwa huo.
Kuna vikao vya kimkoa tumekaa, vya kiwanjani hapa tumekaa, lakini na watu wa kutoka Wizara ya Afya, mkurugenzi wa kinga alitembelea naye majuzi hapa. Kwa hiyo tumeweza kupata elimu ya kutosha, lakini vivyo na wafanyakazi wote wanaelimishwa na tujitahidi kuelimisha watu wote kwa ujumla. Hapana, kwa uwanja wetu wa KIA mpaka sasa hatujapata mgonjwa yoyote wala suspect yoyote ambaye amenani. Ila kama ni kuweza hatua tutaitayarisha. Kuna hatua ambazo kuzipata kutoka kwa mfano pilot akijua kwenye ndege, tuna namna jinsi tutakabiliana naye tukijua akifika. Lakini vile vile akifika hapa tukimgundua, kama nilivyokuambia kuna chumba maalum hapa kiwanjani ambacho kimetengwa kwa kazi hiyo. Lakini vile vile tukishindwa sisi tunawaarifu Mawenzi, ndio hospitali ambayo imekuwa designated, yani imewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya kutenga wagonjwa wakiwa wengi. Kwa hiyo sisi tukifanya upande wetu kwa mpaka viwango tuweza kufanya, tunawahamishia Mawenzi kwa wataalamu zaidi ambao wakiona nao ni tatizo kubwa.
Subscribe MCL Digital.